Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha Jahara, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Na leo tunazungumzia kampeni ya Asante Mwalimu. Mimi ni Khansa Muhammad, lakini siko peke yangu, niko na Linda Mbonso ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya No Limit Foundation. Karibu sana Linda.
Asante.
Tukianza moja kwa moja, taasisi ya No Limit Foundation, ungetuambia kidogo kuhusu taasisi hii?
Asante kwa kunipa nafasi kuweza kujieleza. No Limit Foundation imeanzishwa mwaka 2021 na imesajiliwa mwaka 2022. Tunafanya kazi kwa sekta nne. Tunafanya elimu, tunafanya afya, tunatembelea watu wenye uhitaji maalum, alafu tunafanya miradi mbalimbali.
Na leo tunazungumzia kampeni ya Asante Mwalimu. Pengine kwa nini Asante Mwalimu?
Asante Mwalimu ni kampeni ambayo nimeanzisha kwa mara kwanza mwaka jana. Ni kampeni ya kupongeza walimu wanaolea watoto wenye uhitaji maalum. Tumegundua kwamba wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya ziada zaidi tofauti na walimu wa kawaida. Nilipata nafasi ya kusafiri nje ya nchi na kufanya utafiti kidogo. Nimegundua kwamba mtu yoyote mwenye uhitaji maalum amezungukwa kwenye sekta nne, ambao tukizungumzia mzazi, tupo nyumbani hapo, tunazungumzia mwalimu ambao tupo kwenye sekta ya shule, tunazungumzia pia daktari anayemsimamia, alafu jamii inamzunguka. Lakini kwetu hapa ni kama vile wale watoto wameachiwa kwa walimu. Kwa hiyo mwalimu anachukua jukumu la kukava sekta zote nne ambao hapaswi kufanya hiyo kazi. Kwa kupitia hivyo tukaona ni bora tuwape walimu motisha, tuwape nguvu ili waendelee kufanya hii kazi kwa bidii. Ni kama awareness, kuwapa motisha wale walimu, kuwawezesha, kwa sababu watu wenye uhitaji maalum wapo na wataendelea kuwepo. Je, sisi kama jamii au sisi kama taasisi tunawapongeza vipi walimu? Wanatuonyesha jinsi gani tunaweza tukaona kazi kubwa wanaofanya kusaidia hawa watoto wetu. Kwa sababu tunaangalia pia katika maendeleo bila kujali hali ya na kila mwanadamu, awe mlemavu asiwe mlemavu, wote ni haki sawa.
Na ulisema lengo ya kampeni ni kuwapongeza na kuwahimiza pia hawa walimu kuendelea kufanya hiyo kazi. Pengine unawapongeza kwa namna gani?
Kwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa pili nilifanya Asante Mwalimu shule moja inaitwa Msimbazi Mseto, kwa ambao aina ya ulemavu ilikuwa ni usonji. Nilitamani niwapatie walimu kitu ambacho ni memorable, labda kalenda, labda kitu ambacho ni pen, akiangalia hivi anakumbuka, hii ilikuwa ni pongezi kwa taasisi fulani. Mwezi wa saba nikafanya shule inaitwa Buguruni Viziwi, ambao aina ya ulemavu ni viziwi. Baada ya hapo nikaona tunawapa basic needs. Tuseme kwa mfano kila mwalimu anapata kilo 5 ya unga, kilo 5 ya sukari, kilo 5 ya mafuta, marage, yani vile vitu ambavyo at least anaweza kasema kwa mwezi huu na save hela yangu au naweka mfukoni. Lakini baada ya muda tumekaa kama team tukazungumza, tukaona haina haja kuwapa vitu ambavyo watatumia. Tutengeneze campaign kwa aina tofauti, kwamba kuna walimu wamebobea kwenye hiyo kazi zaidi ya miaka 20. Kuna mwalimu mwingine amebobea kwenye hiyo kazi miaka 10. Kuna mwingine ndo kwanza anaanza hiyo kazi, hana experience. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo. Tukagundua tuwape tuzo walimu ambao wana experience. Shukrani kwa walimu isiende bure. Tuwape tuzo, tuwaonyeshe kwamba tunawajali pia kwa kazi ngumu wanaofanya kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu tunaweza tukamnyoshea mtu kidole, mtoto wake ni mlemavu, mtoto wake ana shida fulani, lakini pia ni mtoto kama sisi, ana haki ya kupata elimu kama sisi tulivyopata elimu.
Ulisema kuna walimu wamejitolea kwa zaidi ya miaka 20 wanafanya hiyo kazi. Waliamua tu kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum. Pengine changamoto kubwa ambayo hao walimu wanakutana nayo ni ipi?
Mimi nahisi pia inategemea na hali ya ulemavu. Tukizungumzia swala la usonji kwa mfano, usonji wako level tofauti. Kuna mwingine yuko hyper, kuna mwingine yuko chini, kuna mwingine yuko hayupo active, kuna mwingine. Nahisi kitu cha kwanza ni miundombinu. Kitu cha kwanza ni mazingira. Hawana vifaa sahihi ya kusaidia wale watoto. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba wanatumia nguvu ya ziada. Wanajitolea haswa, wanatumia nguvu haswa kusaidia. Kwa hiyo vifaa pia hawana. Sasa wanabeba jukumu la kufanya kukava ile nafasi ili waweze kutimiza kazi yao ya ualimu, kufundisha watoto watoke kwenye level ya kwanza waweze kupanda.
Pengine kwa mtazamo wako, walimu hawa wanapewa thamani yao?
Inategemea, nimezunguka zaidi ya shule kama 20. Hawapewi thamani yao. Wameachiwa kila kitu, wanadhaurika. Mimi nimeshashuhudia mwalimu wa kawaida anamwambia mwalimu mwingine, wewe unafundisha tu watoto wa kawaida, utajifanisha na mimi? Kwa hiyo tayari hapo kuna huzuni, kuna kitu ambacho kimekuwa combine, inaonyesha kwamba haipo sawa. Kama tunazungumzia maendeleo, tuzungumzie maendeleo kwenye sekta zote. Mwalimu pia apate haki yake, aonyeshe tutambue juhudi na nguvu ya ziada wanaofanya kwa watoto wetu.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha Jahara, na leo tunazungumzia kampeni ya Asante Mwalimu. Mimi ni Khansa Muhammad, lakini siku peke yangu, niko na Linda Mbonso ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya No Limit Foundation. Nikirudi kwako tena, Linda, pengine tathmini yako wewe kwa hiyo kampeni, mafanikio na changamoto, mafanikio yake na changamoto zake.
Mafanikio ni kwamba nahisi walimu watapata kitu fulani tofauti na zamani. Watakuwa pia kutoa awareness kwa jamii kwamba hiyo kazi wanaofanya ni kazi kama kazi yote. Wasizaurike au wasionekane ni watu ambao hawafai kwenye jamii. Nahisi ita raise awareness, ita raise watu wataamka kutambua kama walimu wanafanya kazi yao ipasavyo, wanakuwa considered pia kama walimu wa kawaida.
Pengine juhudi za taasisi yenu au hiyo campaign ni mpaka leo mmetembea shule ngapi ulisema?
Zaidi ya shule 20.
Zaidi ya shule 20. Ni wilayani tu au?
Ya tumefanya, mimi wanasema charity begins at home. Siwezi kuruka nilipo naenda kufanya sehemu nyingine. Niliamua na timu nzima tuanze pale tulipofungua ofisi, tuweze kufikia kwanza watu ambao wako karibu na sisi na wanaotuzunguka kabla tujaenda mbali. Japo mikoani pia tumeenda, lakini bado iko kwenye process
Na kuna mipango ya kufanya hiyo kazi iwe kitaifa?
zaidi. Sitaki kusema sana kuhusu future. Tunaomba tu Mungu atuwezeshe, atupe hekima, busara, uvumilivu na utendaji wa kazi ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Okay. Pengine kama una wito wowote,
Ningependa kuomba Watanzania waungane na mimi kwa ajili ya kutimiza hiyo kampeni ya Asante Mwalimu. Asante Mwalimu ni kampeni ambayo itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tuungane, tushirikiane, tusaidiane, tuweze kutimiza kampeni ya Asante Mwalimu ambayo itafanyika mwaka huu mwezi wa 6 mwaka 2024. Tuungane ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane ili tuweze kutimiza kampeni ya Asante Mwalimu 2024. Namba za simu zipo, ofisi zetu zipo wazi, karibu, tuko Kurasini, Mivinjeni, nyumba za bandari. Karibuni wote, tuungane, tushikamane kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Walimu ni wazazi wa pili, walimu ni watu ambao wanafanya kazi. Tunazungumzia walimu wanaolea watoto wenye uhitaji maalum, tofauti na walimu wa kawaida.
pengine ukitaja namba za simu ili watu wakupate kwa rahisi.
Namba za simu 0718 64 29 19. Narudia tena, namba zetu ni 0718 64 29. Tunafungua grupu la WhatsApp ili tuweze kuungana pamoja na kufanya kazi kwa uaminifu zaidi. Asanteni.
Asante sana Linda.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipindi cha Jahara kwa siku ya leo. Tulizungumzia kampeni ya Asante Mwalimu. Mimi ni Khansa Muhammad, nilikuwa na Linda Bonso ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya No Limit Foundation. Hadi wakati mwingine, kwa heri.